Na issue za machaa, umesema wewe sio chaa, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye una mchango wako kwenye sanaa, kwenye industry ya Tanzania.
Mimi ni msema kweli.
Wewe msema kweli.
Yes.
Juzi kulikuwa na ulipitia wakati mgumu sana, baadhi ya watu ambao walikuwa wanashirikiana nao kama kina Baba Levo, Mwijaku walionekana wako Qatar na H Baba hakwenda Qatar. So kwa kuna some of rumors na nini, H Baba na Mandonga amewapunguza kwa sababu impact yao ni ndogo. What's your comment on that, my brother?
Ni kweli. Kama wao mawazo yao ndio hayo, ni kweli. Upingi wazo la mtu. Mimi sio mgeni wa kusafiri. Hata leo nimetua, nilikuwa nje ya nchi. Sasa ndugu zangu wengine hawaje kusafiri, waache wasafiri. Sisi ni mabalozi. Utaratibu wa Safbet unaenda kwa utaratibu, hawakurupuki. Mimi na safari yangu maalum, nafanya kazi za Safbet maalum. Qatar kwanza ilikuwa ni wengi wasiondoke kwa sababu utaratibu wa Qatar umebadilika. Ushaelewa, mabadiliko ni makubwa, lakini mimi sikwenda kwa sababu nilimwacha Mwijaku aende, hajawahi kusafiri.
H Baba sio sababu.
Pasipoti yake haina muhuri hata mmoja. Nimemwonea huruma. Huo ndio kweli. Pasipoti yake haina muhuri hata mmoja. Unajua mdogo wangu, nikwambie kitu. Sio kila msanii anayesafiri anaposti. Mimi naposti mambo yangu, ila siposti safari zangu. Fuatilia hicho kitu. Mimi ni kati ya wasanii ambao wanasafiri kila siku. Lakini kuna maisha ambayo nishajifunza kuhusu safari zangu na kuishi hapa. Mimi nakaa Mwanza. Kwa hiyo nikisafiri najua hapa niko hapa, niende katika misingi bora hii hapa. Lakini ndugu yangu hajawahi kusafiri. Alikuwa na hali ya usiku kucha. Nisipoenda Katari, nikasema jamani, hebu mtoeni Mandonga jina lake. Huyu Mwijaku aende, analalamika sana na ni mbaya zaidi kwamba hajawahi kusafiri. Hana safari na hajawahi kusafiri.
Kitu gani ambacho kilitokea H Baba mpaka kusafiri? Achana na sababu ya Mwijaku. Sababu za ndani kabisa. Ni kweli hauna ushawishi? Ni kweli hauna impact kama hiyo ambavyo watu wali.
Wewe utakuwaje balozi bila kuwa na ushawishi? Hivyo ujiulize kabisa.
Mike kidogo shusha.
Na umesoma taaluma habari. Unakuwaje yani wewe unakuwa influencer bila kuwa
Inawezekana ni kwa Tanzania, lakini nje ya nchi labda ilionekana hivyo.
sasa nje ya nchi. Nikuulize wewe. Mwijaku ni mwanamuziki?
Hapana.
Sasa sisi ni mabalozi wa Wasafi Bet. Tuna uwezo wa kuzunguka dunia nzima, sio Qatar tu. Kuna safari ya London, kuna safari ya Marekani, safari ziko nyingi. Unajua wengi walikuwa wanasubiri H Baba atasema nini. Sasa atasema nini kuhusu safari jamani? Nimeachwa. Niliachwa, mimi nimeachwa, wenzangu wakaenda, nimeachwa. Mimi na Mandonga tulibaki.
Na siku ambayo wenzako wanasafiri, H Baba uliandika kwenye status yako kwamba unaumwa.
Basi. Sio naumwa. Kabla safari mimi nilikuwa naumwa. Na nikaposti kabla safari. Ni moja ya sababu ambayo ilisababisha mimi nisiende. Mandonga alikuwa anakamilisha vitambulisho vyake vya kuweka sawa kuhusu mambo ya pasipoti. Ila mimi pasipoti ipo, ila nilikuwa naumwa. Sio issue kutokwenda. Na mimi naangalia tu watu wanapozungumza, mimi naangalia. Yeah.
Huenda labda ulikuwa huenda labda ulikuwa umejiona upo kwenye list, that's why ukaamua kuandika unaumwa.
Baadhi ya watu wana ndugu yangu kama amechagua kushuti shoot.
Kwenye list ya kusafiri.
Sisikii.
Huenda labda ulikuwa upo kwenye list ya kusafiri, that's why ukaamua kuandika kwamba unaumwa.
Sasa list ya kusafiri ipi?
H Baba,
List ya kusafiri ipi? Mnaotaka nyinyi. Kwa sababu
Kido kama umeamua kushuti shoot ndugu yangu.
hapa tu tunaenda na vitu ambavyo vipo.
Mambo mengine waachie watu wengine.
Unafanya hivi.
Mimi nina shida na hiyo passport.
Hii ni nini? Hapa juu ni nani?
Ricardo Momo.
Nimetuma nini? Ili nisafiri. Mimi niliumwa, nilikuwa naumwa.
Sawa, nitumie kopi yako ya passport.
Nilikuwa naumwa. Sasa mkishaona hivyo ndio mtaelewa. Sikia mtu kaona sio. Silikuwa nisafiri, si passport hiyo au nimetuma saizi. Kwa hiyo ni kwamba mimi nilikuwa naumwa. Ndio maana sikuenda, lakini nimesikitika sana kutokwenda Qatar kwa sababu mimi ningeenda na Mandonga angeenda, Mwijaku asingeenda.
So kwa nini?
Hakuwa na nafasi ya kwenda. Huo ni ukweli, mimi ni msema kweli, huo ndio ukweli. Na huo ndio ukweli naowaambia, hakutakiwa kwenda na asingeenda.
Umepitia kipindi kigumu sana. Kipindi wenzako wako Qatar. Umetukanwa sana H Baba.
Mimi
Kupitia page yako watu wamekutukana sana.
hata sijui.
Wanasema Biggie amekupunguza na nini, kukaa na story nyingi zile, afu H Baba akapotea fulani hivi.
Ai, maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu. Mimi nilikuwa naumwa jamani. Kwa watu wakiumwa wakumbuke. Jamani, huwa hivyo basi watu waelewe. Mimi nilikuwa naumwa. Alafu Diamond hana hiyo tabia.
Katika mtu mwenye roho nzuri, tabia nzuri ni Diamond Platnumz Simba. Ni mtu ambaye mimi mwenyewe binafsi kwanza namshukuru. Siwezi mimi sikusaini mkataba wa kwamba nitakuwa nasafiri kila siku. Mimi nimesaini mkataba wa kuwa balozi. Mimi ni influencer kwa sababu ya kutangaza Wasafi. Zikitokea safari hiyo imetokea, sijasaini mimi. Huo sio mkataba wangu wa kusafiri. Lakini Wasafi wana uwezo mkubwa. Diamond ana uwezo mkubwa sana. Aliamua, ndio maana umeona Haji alienda yeye pamoja.
Hechi ni moyo ulionao, ni mapenzi au ni ushikaji na watu ambao wanakuwa na hizi event?
Kwanza nimshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Nipo hapa na nimehudhuria kwenye uzinduzi mzuri kabisa wa Jux. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Sio kila mtu ameweza kuja. Tumshukuru Mungu na kwa heri zake na baraka zake, mimi nipo hapa. Mimi upande wangu sina la kusema zaidi ya kusema asante Mungu na asante kwa kuja kwenye shughuli ya Jux. Ndio jambo la kushukuru.
H Baba anabadilika sana sasa hivi. Last time tulikuona una aina fulani hivi ya hair style, this time umetoa. Na status tunaona sana umefanya hivyo, unabadilisha mionekano kwa sababu ya new project ambayo inakuja. H Baba sasa hivi anaposti sana makamera fulani hivi makubwa, anaposti fulani wazungu, inaonekana H Baba anataka kumove kutoka kwenye muziki kwenda kwenye film. That's true?
Miss Move, mimi ni mwasisi wa filamu. Wengi hamjui na ndio maana watu wanakwambia, niliwaambia H Baba ni msema kweli. Mkiwa mnamhoji H Baba, msinitofautishe mimi na wale machawa. Kwanza wekeni tofauti. Naambiaga kila siku. Mimi ni msema kweli, ndio jina langu H Baba msema kweli. Mimi naongea ukweli.
Kendrick. Shusha.
Wale wengine sijua waropokaji muwafuate, mimi siropoki, mimi naongea. Kwa hiyo kuna mtu anahisi labda H Baba anaropoka, mimi sio mropokaji, mimi ni msema kweli nazungumza. Issue ya movie, mimi nimeanza na movie kabla ya muziki. Na movie ndio maisha yangu. Historia mnaijua, na mimi nimetoa wasanii wengi wa movie. Na wasanii ni kibao. Lakini atakaye sema ukweli sawa, atakaye kaa kimya sawa, mimi siwataji. Ila ni wengi nimewatoa. Robo ya Bongo Movie wamepitia kwa H Baba. Asilimia kubwa.
Robo ya Bongo Movie.
Bongo ya, yani robo ya Bongo Movie wamepitia kwenye mkono wa H Baba. Kwa sababu historia yangu mimi inaanzia kwenye Saladini. Na kabla Saladini mimi inaanzia kwenye movie kati ya wasisi ambao wamefanya movie muda mrefu, mimi nimo. Nikiwa na Jury Tax director bora. Kwa mimi najivunia. Kwa hiyo nimetoa wengi, sihitaji kuwataja, wakijisikia wao kutaja watataja, lakini kikubwa tu kwamba hamna wasanii ni wengi tu waliopita kwa mikono yangu.
Kinaduma au sio?
Hiyo ni serious kabisa issue. Ndio maana nikakwambia kuna utofauti kati ya machawa na mimi. Mimi na mchango mkubwa kwenye sanaa ya nchi. Tofauti na mazoea, mtu anakuletea mazoea, mwingine tu anakutukana hata hakujui. Mimi wala sijali sababu nishazoea. Mimi nachoweza kusema tu ni kwamba wajiandae kwa filamu mpya, wajiandae kwa mafilamu kibao yanakuja. Nipo na BJB Film wanatokea London, Uingereza, nipo nao na mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kuhusiana na swala hilo.
Oa. Mic yangu haichukui.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.